Machozi. And that is why we say we are happy as a people. Mzee Kiraitu, don't worry about Mount Kenya East and West. Ile shida ilifanya mimi nakosana na William Ruto ni kujaribu kugawanya Mount Kenya into two, na nikamwambia haiwezekani, kwa sababu tukikubali kugawanywa tumeisha. Our strength is our unity. And because of what they did, the mountain is more divided, is more united than it was. Na hakuna mtu tagawanya hii mlima. Hao Wagikuyu, Waembu, Wameru, sisi ni kitu kimoja. Tuendelee kukaa namna hiyo. Na hii Januari nitaongea mwisho ya mwezi huu. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Nimesikiza wazee, nimesikiza watu ya kanisa, watu ya biashara, professionals, naendelea kusikiza ground. Tutatoa mwelekeo ya watu ya mlima vile tutaishi kwa hii Kenya. Ndio siku ingine tusijikute kwa ile shimo tumewekwa, si ndio? Unajua, Spika wa Embu umesema ati niwasamehe wale walinifukuza. Mimi sina shida na hawa, mimi hawakunikosea. Wale walikosewa ni wenye kunichagua na ni watu hawa. Kwa hivyo wewe ukitaka amani uombe msamaha kwa nani? Sio mimi. Mimi sina shida. Mimi si mtu ya kuchaguliwa. Sasa ukiniondoa na nichaguliwa, si umekosea wale walinichagua? So nyinyi mko na shida, mkuje muongee na hii watu. Na unajua hii wabunge wetu walidanganywa ati shida ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Ati akitolewa barabara zitajengwa. Zimejengwa sasa? Ati akitolewa kutakuwa na maji, iko maji? Ati ikitolewa iko madawa kwa hospitali, iko madawa? Sasa nyinyi wabunge, how foolish can you be? Yeah. Mtu alidanganya sisi na Biblia, na mnajua alitudanganya. Anaita nyinyi tena anadanganya nyinyi. Mnapiga ndugu yenu. Sasa muko na shida na hawa, mtaonana na hii watu. Sisi tuseme Archbishop Sapit, I want to thank you, my brother, and the church. The church is the conscience of the nation. A time like this one, when everybody has been silenced, is only the church that can speak for us. Kwa hivyo tunakuomba Archbishop na kanisa.